Ndugu yake ambaye alikuwa ni msaada mkubwa kwake, atampata wapi ndugu mwingine kama Habili?
Kubwa kwake atapata wapi kama Habili?
Amepoteza ndugu yake.
Amepoteza ndugu yake.
Waarabu wanasema akhaka akhaka fa inna man la akha lahu kasa'in ila alhaija bighairi silah.
Waarabu wanasema akhaka lahu ghairi silah.
Ndugu yako mshike vizuri sana, mshike kwa mkono miwili, mheshimu ndugu yako, mpende ndugu yako, kuwa na yeye.
Ndugu yako vizuri sana, mikono miwili, mpende ndugu yako, kuwa na yeye.
Fa inna man la akha lahu, yule ambaye hana ndugu, kasa'in ila alhaija, ni kama mtu anayekwenda vitani bighairi silahi, hana silaha.
La akha lahu, yule ambaye hana ndugu, alhaija, vitani ghairi silaha, hana silaha.
Ambaye hana ndugu ni sawa na mtu anakwenda vitani, maadui wana silaha na yeye mikono mitupu, hana silaha.
Ambaye hana ndugu kwenda vitani, hana silaha.
Kabila amemuua ndugu yake ambaye ni nguvu yake kubwa kabisa.
Kabila amemuua ndugu yake nguvu yake kubwa kabisa,
Khasira akhahu.
khasira akhahu.
Hasara ya tatu, khasira duniyahu, amepata hasara maisha yake atakayoishi duniani.
Hasara ya tatu, khasira duniyahu, maisha yake kuishi duniani.
Hasara namna gani?
Hasara namna gani?
La tahnau lilqatili alhaya, muuaji yoyote haishi na raha.
Alhaya, maji yoyote haishi na
Yoyote aliyeua hana raha katika maisha yake, ni mtu wa wasiwasi siku zote, kwamba yeye atatafutwa, lazima kuna atalipizwa kisasi juu yake.
aliyeua hana raha katika wasiwasi yeye atatafutwa, lazima yake.
Anapotembea anaona pengine anawindwa, watu watammaliza.
Watamaliza, anaishi na hana uhuru maisha yake.
Anaishi na wasiwasi, hana uhuru na maisha yake. Wale majambazi wanaua, hebu angalia maisha yao wanaishi, watu kujificha siku zote, kwa sababu wanajua kuna deni la damu ya watu.
Wale majambazi wanaua, maisha yao wanaishi kujificha unajua damu ya watu,
Anayepishana naye hajui huyu ndiye huyu, anajua habari zangu, huyu ni adui kwangu ama ni rafiki.
anayepishana naye huyu, anajua habari zangu, adui kwangu ama ni rafiki.
Alafu la mwisho, khasira akhiratahu, amepata hasara akhira yake.
Alafu la mwisho, khasira akhiratahu, akhira yake.
Baa biithmi alawwal wa ithmi alakhir, hasara ameipata Kabili ni kubwa sana, dhambi atakazobaki nazo
Baa al-awwal, ameipata kubwa sana, dhambi atakazobaki nazo
yani mpaka mwisho wa dunia.
ya dunia.
Qala alayhi salatu wassalam, la tuqtalu nafsun dhulman illa wa kana ala ibni adam al-awwal kiflun minha.
Qala salam, tuqtalu dhulman ala al-awwal kiflun minha.
Hauawi dunia hii yoyote kwa kudhulumiwa, nafsi yoyote inauawa, binadamu anayeuawa katika dunia hii tunayoishi,
Hauawi dunia hii yoyote inauawa, anayeuawa katika dunia hii,
mwanadamu wa kwanza, mtoto wa Adamu wa kwanza, Al-Qabil, ana fungu la ile damu iliyomwagika.
Adamu wa kwanza Qabil na ile dhambi ya
Kwa sababu gani?
Sababu gani?
Liannahu awwalu man sanna al-qatla, kwa sababu ndiye aliyeanzisha tabia ya uuaji.
Tabia ya uuaji,
Yeye ndiye alianzisha dhambi la kuua. Kwa hivyo kila anayeuawa katika ardhi, Allah amepitisha kwamba na yeye apewe fungu la ile dhambi.
kila anayeuawa katika ardhi yeye ile dhambi.
Na hivi ndivyo ilivyo.
Hivi ndivyo ilivyo.
Ukianzisha jambo zuri unapata thawabu, na thawabu za kila atakayeiga lile jambo, atakayelifanya mpaka mwisho wa ulimwengu.
Jambo zuri unapata thawabu, kila atakayelifanya atakayelifanya mpaka mwisho wa ulimwengu.
Kwa hivyo fikiria ni hasara kiasi gani kuanzia yeye alipomuua Habili na wale waliofuata kuuana, aliyeuawa baada ya Habili na mwingine anapata dhambi, kuanzia hapo mpaka sisi tu wakati wetu tulio, mpaka ulimwengu, mpaka kiyama kisimame, aliyeuawa anaandikiwa dhambi.
Kwa hivyo kiasi gani yeye alipomuua Habili kuanzia hapo mpaka mpaka aliyeuawa na
Hebu angalia ulimwengu wa sasa, watu wanaouawa ni wangapi?
wanaouawa
Vita vilioko ardhi ya Yemen, vita vilioko Syria, vita vilioko Iraq, vita vilioko katika dunia, watu wangapi kwa siku wanauawa?
Syria,
Na kila aliyeuawa anapewa fungu sawa na yule aliyeuawa.
aliyeuawa yule aliyeuawa hasara kiasi gani?
Hasara kiasi gani? Fa asbaha min al-khasirin. Falastini wanauawa wale Waarabu kila siku.
Waarabu kila
Sharon na wenzake waliotangulia wanawaua wa Falastini.
wa Palestina
Dhambi alizopata Sharon na yeye yuko nazo.
na yeye yuko nayo,
Netanyahu zile anazoendelea nazo na yeye anaandikiwa.
anaandikiwa,
Bush aliua wale Waarabu wa Iraq na yeye anaandikiwa.
naye anaandikiwa,
Na mpaka vita vinavyoendelea ulimwenguni, na kila anayeua fa asbaha min al-khasirin.
kila anayeua min al-khasirin.
Sasa hasara nyingine aliyoipata katika dunia, aliteseka ubwana baada ya kumuua ndugu yake,
Aliyopata bwana ndugu yake
hajui afanye nini.
hajui afanye nini, kwanza kuuawa
Ndiye mtu wa kwanza kuuawa, na hajui mtu akifa hufanywaje.
mtu akifa pamoja
Sababu hao ndio watu wa kwanza kuja katika ardhi.
katika ardhi
Sasa tabu alipata kawa anabeba mwili wa ndugu yake,
alipata beba mwili wa ndugu yake,
hajui ufanye nini, na mtu amekufa.
hiyo mtu amekufa.
Uzito ambao huwa yuko nao inakuwaje?
Huwa yuko nao inakuwaje?
Hawezi kwenda au ache ule mwili, ibidi kung'ang'ana na ule mwili azunguke nao.
Au wache ule mwili, kung'ang'ana na ule mwili, hawezi kwa babake Adam, hawezi kwa mamake hawezi kwa ndugu zake, vita vikubwa.
Hawezi rudi kwa babake Adam, hawezi rudi kwa mamake Adam, hawezi rudi kwa ndugu zake, itakuwa ni vita vikubwa. Inabidi ule mwili sasa ateseke, ufanye nini? Mwisho ukaanza kuharibika ule mwili.
Kaanza kuharibika ule mwili.
Wal insanu idha mata mukhif, mwanadamu anapokufa bana, umbo lake hubadilika, akawa anatisha kwelikweli, na hakuna mzoga wa kiume ambaye ana harufu mbaya na uvundu kama mwili wa mwanadamu.
Insanu idha mata mukhif, mwanadamu anapokufa umbo lake akawa anatisha kwelikweli, na hakuna wa ana harufu mbaya kama mwili wa mwanadamu,
Mwanadamu harufu yake mbaya kwelikweli, stara yake ni kwamba ule mwili huo umezikwa katika ardhi.
mbaya kweli. Yake mwili umezikwa katika
Ameteseka sana,
ardhi.
hasara aliyopata kabla ya dhambi, kabla ya adhabu ya akhira, amekuwa hana raha tena.
Alipata kabla ya dhambi, kabla ya akhira, hana raha tena.
Qur'an inatuambia fabaatha Allahu ghuraban yabhathu fil ard, Mwenyezi Mungu baadaye alimhurumia,
Anatuambia ghuraba baadaye alimwambia
alikuja kurabu, baatha Allahu ghuraba, Mwenyezi Mungu alimleta kurabu, ni kurabu kunguru mmoja, sio?
kuja Allah ghuraba, leta kurabu kurabu moja tu.
Baatha Allahu ghuraba, Mwenyezi Mungu alimtuma huyu ndege kurabu
Kurabu
liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhihi, aje amwonyeshe huyo Qabil, yeye ni shujaa,
Qabil shujaa,
batasha wa qatala, ameonyesha nguvu zake na ushujaa wake, ameua, lakini baada ya kuwa hajui ule mwili afanye nini.
wakatala,
Mwenyezi Mungu akamleta ndege dhaifu sana kidogo, ghurab, ambaye wewe utamdharau.
ghurab mdharau, amekuja Qabil
Amekuja akamwonyesha Qabil namna gani ataustiri mwili wa ndugu yake asiteseke hivyo.
ndugu yake hivyo.
Allah subhanahu wa ta'ala alituma.
Ta'ala
Ulama wanasema katika riwaya, katika vitabu vya tafsiri, inna al-ghuraba qatala ghuraba al-akhar.
kitabu cha tafsiri, ghuraba ghuraba al-akhar, riwaya ziko tatu kwamba ghurabu
Riwaya ziko tatu kwamba huyu ghurabu huyu alikuja, walikuja wakapigana, mmoja akamuua mwenzake, au wajada juthata ghuraba, kwamba huyu ghurabu amekuta mwili wa mwenzake umekufa, au jaa wa ma'ahu juthatu ghurab, au alipokuja alikuwa amebeba ule mwili wa mwenzake ambaye amekufa, alipokuja akautupa pale, fajaala yahfuru fil ard, akaanza kufukua katika ardhi.
kupigana, akamuua mwenzake, au ghurab, kwamba huyu ghurabu amekuta mwili wa mwenzake amekufa, wa maahu au alipokuja mwili wa mwenzake amekufa, pale kuwa katika ardhi.
Qabil anamwangalia, kufukua katika ardhi, chimba, thumma warahu, alafu akaubeba ule mwili akauburuta akautia kwenye ile shimo, thumma ahala alayhi turab, alafu yule kurabu akafunika ile shimo.
Kabila anamwangalia kuwa katika ardhi chimba, ala alayhi turab, yule kurabu funika ile shimo.
Qabil kawa anaona,
Kama unaona,
faqala, Mwenyezi anasema alipoona vile akapata fikra, akasema na nafsi yake, ya wailata, ole wangu mimi, mateso haya niliyopata kwa muda mrefu, a'jaztu an akuna mithla hadha al-ghurab fauwariya sawata akhi, yani mimi nimeshindwa akili na huyu kurabu namna ya kustiri mwili wangu.
faqala, alipoona vile akapata fikra, akasema na nafsi yake, ole wangu haya niliyopata kwa muda mrefu, ajastu hadha alghurab ghurabu mwili wangu
Fa asbaha min an-nadimin, akajuta kwelikweli. Ingekuwa zamani pale pale alipokuwa, angekuwa amechimba kaburi ile akamstiri akamzika, kawa yuko huru akienda zake. Fa asbaha min an-nadimin, kajuta, lakini baadaye naye akafanya vile alivyofanya yule kurabu, akachimba shimo, akachukua mwili wa ndugu yake akautia pale ndani ya shimo, akafukia, akaustiri.
pale ndani ya shimo
Hapa ndio akawa kisa hiki, ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu amekieleza katika sura ya Al-Maida, ni kisa cha maajabu.
Maajabu namna gani ndugu wawili mmoja amuue
Namna gani ndugu wawili mmoja akose huruma amuue mwenzake. Kwa hivyo unapoona watu mfano kama hawa
kama hawa,
usishangae, ni tabia alikuwa nayo Ibn Adam al-awwal, mtoto wa Adam wa kwanza Qabil.
shangaa alikuwa nayo Adam al-awwal, kwanza Qabil,
Na unapomwona mtu ambaye hana shari na mtu, hana uovu na mtu, hana balaa na mtu, huyu ni mfano wa mtoto wa kwanza wa Adam ambaye ni Habil.
hana shari na hana uovu, hana balaa na mtu, huyu mfano wa Adam ni Habil.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.